Candy Dahlia, mambo ni aje?
Poa, vipi?
Eh bana, niambie vile ambavyo uhusiano wako kwanza na Trix Tonic ukoje?
Trix ni rafiki yangu wa karibu sana ya.
Ulipopata taarifa za hii show, nini ambacho kilikuja kwenye mindset yako?
Cha kwanza ni kumsupport kwa sababu unajua msichana ni kama mdada akiamua kufanya kitu kama hichi, na sisi wadada wenzetu lazima tuwasupport. Yeah, so alivyoniambia kwamba ana show na mimi nikasema yeah, for real Candy Dahlia lazima nitokee nimsupport rafiki yangu kwa kuwa ni hatua kubwa ameifanya pia. Yeah, kitu kama hicho.
Ukisikia kuna show siku zote, huwa nini, ni vitu gani ambavyo wewe unaviconsider sana kwenye maandalizi yako ya show?
Kwanza nazingatia mazoezi, nazingatia kupendeza, nazingatia pia yeah, appearance kama hivyo. Yeah.
You look so beautiful. Nani ambaye amesimama nyuma yako?
Yeah?
Unaonekana pet sana. Nani ambaye amesimama mpaka kuonekana hivi?
Mi nimevalishwa na Rayvato. Rayvato, yeah.
Na kwenye swala la usimamizi wa kazi zako, nani ambaye anakupush?
For real mimi najipush mwenyewe na mashabiki zangu kama hivyo wananisupport pia. Nashukuru Mungu kwa kweli. Nafurahi kwa sababu nazidi kuona kadri siku zinavyozidi kwenda na ngoma zangu ninavyozidi kuziachia, wanazisupport, wanazipush. Nafurahi kuona kwamba japo nimeamua kuachia track, lakini kumbe kuna watu pia wanaipenda ile track yangu zaidi. Yeah, so inanipa moyo na mimi wa kuzidi kuendelea mbele.
Kuna ile kasumba ya kwamba wanawake huwa wanaoneana wivu, lakini leo tunaona umekuja kumsupport Trix Tonic. Pengine wenye hiyo mentality unaweza kuongea nao kitu gani?
Mimi nidhani waachane na vitu kama hivyo kwa sababu havifai. Unajua kazi kama hii, kazi zote tunafanya sanaa ya muziki na tunatamani pia Arusha yetu ya kimuziki wa dada pia, yani tu ifike chati fulani, hata na sisi tuitwe kwenye show za nje, isiyo ni hapa hapa Arusha peke yake. Kwa hiyo mimi nipende kuambia waachane na hizo mambo, ya haifai kwa kweli. Kuoneana wivu ni vitu ambavyo vinarudisha sana nyuma sana sanaa ya muziki, hasa hasa kwa wanawake hapa Arusha yani.
Candy Dahlia, ni msanii gani ambaye Tanzania alikuwa anawish sana siku moja afanye naye collab na kwa nini?
Wa kike wa kiume?
Anaweza akawa wa kike namba moja, wa kiume namba moja, yeyote mmoja kati ya wote yani.
Mimi natamani kufanya ngoma na Conboi na pia na nilishaongea naye. Mimi napenda hip hop, nafanya muziki wa aina ya dancehall na pia nafanya hip hop. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia nilishatamani kufanya naye collab na ipo chini ya yani tuseme ndo tunaandaa kufanya naye collaboration ya.
Kwa nini? Kwa sababu Conboi ni rapa mkali sana, ana potential kubwa, lakini hayupo kwenye A list ya rappers wakali Tanzania kwa hivi sasa. Angeweza kuwa Country Boy, angeweza kuwa Young Lunya, angeweza kuwa nani? Kwa nini Conboi?
Mimi niweze kusema labda kwa sababu ni Conboi ni mtu ambaye ni mtu wa kwanza ambaye naweza nikasema ni msanii ambaye nimekuwa rahisi mimi kukua in touch na yeye tofauti na watu wengine. Japo natamani pia kufanya collaboration na Darassa, natamani kufanya collaboration na Kusah, natamani kufanya collaboration na wasanii wakubwa hapa nchini na nje ya nchi pia. Yeah.
Niambie vile ambavyo unapatikana kwenye mitandao ya kijamii na project zako zipi ambazo currently ziko sokoni ambazo ungependa mafansi wako wazipate.
Mimi mpaka sasa hivi nimeshaachia track zangu mbili, moja inaitwa Savage, ipo YouTube, ipo Boomplay, ipo Audiomack, nyingine pia inaitwa Umenikamata. Na ya kwanza hiyo Savage ni aina ya hip hop na hiyo Umenikamata ni aina ya dancehall. Yeah.
Social network yuko Boomplay, YouTube, Instagram, vile ambavyo unapatikana.
Yeah, zinapatikana Boomplay, YouTube unapata, ukiandika tu Candy Dahlia Umenikamata unaipata.
Candy Dahlia, unaweza ku spelling fresh. Unaweza kwa spelling hiyo Candy Dahlia vile ambavyo ipo spelling zako, sababu sio wengine tumezaliwa ndani ndani huko na Dosoito Hatuelewi majina ya Kinyamwezi.
Jina langu naitwa Candy Dahlia, Candy, na Dahlia ni Dahlia ya Kiswahili kabisa, Dahlia. Umenikamata, utaipata Boomplay, utaipata Audiomack, ukiandika pia Savage utaipata pia Savage.
Punchline zako tatu za hip hop. Punchline zako tatu za hip hop, mistari mitatu hivi au minne ambayo unaweza kuwapa wadau wako.
Yo, okay. Okay. Ni pisi moja fulani, sina mambo yake waki. Ngalimi ngale low ndo natoka soma saki. Nipime uone na dunda kaki tene. Na haso kama mento na undugu na mapene. Wait, shigidi shida ndena na muda chuga kuna re. Baribarida leta kibunda kwetu ni sherehe. Na mwaga flow leta tipo mpaka akili noma. Akili mingi no slow hope mnani soma.
Noma sana. Nimemwambia mistari mitatu, amekupa na ziada. Ishara sana kwamba umetazama Kiswahili TV. Hope kwamba umeenjoy kinoma noma. Ken Dahlia, Nelly that's my name. Instagram natumia NLIOTZ N E L L N E L L Y A Y O, na nimevalishwa na EM_clothing_store. Moja kati ya duka kali sana liko maeneo ya stendi kubwa, mkono wa kushoto karibu na Kulina Hotel. This is how we do. Kiswahili TV ndio channel ambayo unaitazama.